Katika video hii tunajifunza jinsi ya kutengeneza tiketi za basi kwa kutumia programu ya Microsoft Word. Unajua, na Richard Branson alishasema kwamba if somebody offers you an amazing opportunity but you are not sure you can do it, say yes, then learn how to do it later. Akimaanisha kuwa ikitokea mtu akakupa fursa ya kushangaza hapa, ikitokea mtu akakupa fursa ya kushangaza lakini hujui kama unaweza kuifanya, sema ndio, kisha jifunze jinsi ya kuifanya baadaye. Inaweza kutokea ukawa na ofisi yako, mtu akakuletea kwamba leo nitengenezee tiketi za basi, ukasema baadaye ukasema hapana, kumbe labda akawa anataka kumtengenezea labda tiketi labda za mabasi yake mapya, labda mabasi 200. Je, hizo tiketi ungetengeneza ungekuwa na shilingi ngapi hapo? Lakini ukisema tu hujui, akaenda kwa mtu mwingine akatengeneza, baadaye utaanza kujilaumu kwamba mwe ningejua. Hasa ndio huyu Richard Branson anasema ikitokea mtu akakupa fursa kama hiyo, basi usiseme kwamba siwezi, sema ndio, kisha jifunze jinsi ya kufanya hicho kitu baadaye. Huyu ni mwanzilishi wa Virgin Group of Companies. Anasema hiyo group of companies saizi inaendesha au tuseme ina control zaidi ya makampuni 400. Yeye alianza ujasiriamali akiwa na miaka 16. Amezaliwa mwaka 1950, 1966 akaanza kuwa active kwa nini? Kwenye ujasiriamali. Sasa na wewe sio kasema kwamba hiki siwezi, utapitwa na fursa hivi hivi. Utapitwa na fursa hivi hivi. Basi twende tujifunze jinsi ya kutengeneza ticket ya basi. Hapa tutatumia mfano wa basi inaitwa New Valley Tours. Control New. Tutatumia program ya Microsoft Word kama nilivyosema. Program ya Microsoft Word. Pale tunatengeneza ukurasa wetu, nenda kwenye page setup, alafu nenda kwenye margins pale weka nalo, alafu tuweke column mbili. Hapa tutumia tu ya mfano wa hizi basi ndogo ndogo. Kwa tutakuwa na mfano ufuatao. Hapo tutaandika New Valley Tours, Post Office Box 67 TR 65 Mbeya. Box lote tutakayopewa naandika hapo. Namba ya simu, mobile number 0754 XX, namba utakayopewa ya kampuni husika. Hapa mbele unaandika namba ya nani, namba ya sasa. Namba ya receipt hapa nanunua kutoka mashine, kagonga hizo namba. Na mashine tu simple kagonga ni kagonga hizo namba. Hapa chini tuna insert table, table yenye column mbili na rows 5. Insert table hapa column mbili na hapa column mbili na rows 5. Kwa sehemu ya kwanza kabisa pale naweka jina la abiria, jina la abiria. Sehemu inayofuata tunaandika kutoka hapa kwenda, yani anakotoka na anakokwenda. Sehemu nyingine naandika nauli, nauli katika T shillings. Hapa sehemu inayofuata hapa mbele hapa tunaandika mzigo, mzigo T shilling kadhaa, watajaza pale. Sehemu inayofuata hapa tunaandika gari namba, ya namba ya gari. Sasa kwa mfano hapa tuchukue namba T 2020 NVT New Valley Tours. Haya bana. Sehemu inayofuata TIN, lazima tiketi iwe na TIN number kuonyesha kwamba huyu mtu analipa kodi. Labda hiyo hapo XBN, namba yoyote ile hapo tunaandika tu kama mfano. Namba TIN namba zinakuwa na namba kama namba, hazina hizo XX. Tarehe ya ticket utaandika pale, alafu pale tarehe ya safari, tarehe ya safari. Lakini hii ingekuwa vizuri zaidi jikae hapa kwa huko chini kwa sababu sehemu ya kuandika hapa. Kwa hii tuna delete, control X. Haya, kwa kwenye sehemu ya jina la abiria hapa tuna merge hii sehemu. Kwa tunaenda kwenye kwanza ndani ya table hapa, kuna kwenye sehemu ya design, unachukua kimfuto kile unafuta huu mstari. Haya, tumeshafuta pale. Maandishi moja tunaongeza kwenye dictionary ya abiria, add dictionary nauli, ticket, mzigo. Kwa hiyo hapa chini kuna masharti fulani, ndio pale naandika nauli hairudishwi kama mwenye tiketi hatatoa sababu maalum. Kwa mfano mtu akashindwa kusafiri, kwa hiyo nitakuwa toa sababu maalum. Akishindwa kutoa sababu maalum, basi mtu tayari nauli afanye aturudishe. Haya, namba 2 tuseme mizigo isiyolipiwa nauli si dhamana yetu. Ndio maana tunasema abiria, chunga mzigo wako. Kwa ile mzigo yote iliyolipiwa nauli, basi ndio konda na anashughulika nayo. Ticket tumike tarehe ya safari. Haya, kwa tuna save kazi yetu hii hapa, basi ticket. Haya, haya maandishi napunguza sana ukubwa, ipungue zaidi, labda tuseme 7 8 8 inazidi, weka tu 7 bold. Kama inaonekana naweka Times New Roman Times, ongeza kubwa pale 8.5. Yeah. Haya, kwa hapa mengine yote tuna bold na yenyewe, alafu line space tunaongeza kidogo hapa ili mapate sehemu ya kuandika. Hapa ndio humu ndani ndio tuongeze kimoja tutokea 1.5 labda, sawa. Tatu tuna tiketi kubwa kama kwa kawaida. Hii ni basi ya kawaida. Haya, kwa hiyo tunachofanya hapa sasa, nyingine tunaweka rangi fulani, tuke blue iliyokolea pale. Okay. Haya, kwa kingine hapa tuna insert umbo fulani hili ni haya maandishi hii hapa hapa, add text kama mfichwa huko nyuma, basi tuna add text nyingine hapa before, sogeza hapa, add text pale New Valley Tours, ongeza mbali. Haya, humu ndani na fill najaza rangi fulani hapa, fill shape, texture fulani labda hii hapa, yeah. Na bold ya maandishi naongeza ukubwa Save pale. Tuna insert tena nyingine kama kwa mfano hii, control V, hii hapa tunaandika bus ticket, bus ticket, nikuja kuiweka pale, napunguza kidogo kubwa, punguza tena, yeah. Kwa tunaweza tunataka tu frame pale, insert picture, desktop hapa, bus ticket hapa. Hii picha inapata kutoka kwenye highclipart.com. Kwa ukiingia kwenye website hiyo nafanya naipata hapa. Tunabonyeza hapa behind text, sogeza pale, sogeza pale na kujuu pale, zaidi pale, sogeza zaidi pale. Haya, kwa tiketi yetu hiyo. Kwa sababu tufanya hapa, hii tunabadilisha rangi hapa, ni color, chagua rangi ambayo kidogo hii hapa. Haya, kwa tayari kamika tiketi yetu, tuna paste na copy na paste hii zitoke nyingi nyingi kidogo kwenye karatasi moja, tutoka na kutoka nne. Control A, Control C, hapa Control V, Control V, Control V. Ukiangalia pale zimeshakaa ngapi? Zimeshakaa 1 2 3, ukitoa zikae 4. Undo, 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 undo. Hapa tupunguze kidogo line spacing, kitu ili sio kubwa sana hii, tuongeze tu hapa hapa, tutake 1.5. Sehemu ambazo anaandika, sehemu zingine hizo wala haandiki. Kwa tunaweza save, Control A, C, Control A, Control C, paste pale, paste pale, Control V, paste. Kuna kanuni hapa kama hivi. Tunachofanya tunapandisha kidogo huko juu, pandisha kidogo huko juu hapa, yeah, imeshaenea. Kuna baada Control A, Control C, na paste pale, Control V kwenye hiyo ua, save pale, basi na print kazi yako hii, unaikata. Kama unataka tiketi hiyo kwa urefu zitoke mbili kwenye karatasi moja, basi unakata kwa urefu huu hapa mpaka hapa, unakata mpaka huku mwisho. Kwa hiyo itatoka karatasi ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne. Basi kwa maswali, maoni au ushauri tuandikie kwenye comments na tutafanyia kazi. Asante sana na karibu sana. Usikatae kazi.